Salamu nyingi kutoka kwa wasanii pia. Wasanii gani? Hebu wataje bwana, kwa ajili ya faida ya media. Mmoja nimenitumia clip ya Mwijaku.
Ndio baba.
Sogea hapa bwana TV kuone, watu wote wanaangalia nchini. Wanajua nataka kusema nini sijui.
Asante.
Mimi sina cha kusema. Nyie ndio mnaambie, tell me what is it you wanna know about me.
Asante baba. Asante baba.
Hebu tuambie kidogo wengine.
Kumekuwa busy sana mtandaoni siku ya jana.
Yes.
Kwa sababu kuna mtu alitaka kutumia jina lako kutambulika. Yaani hiyo tu tumeelewa.
Okay.
Lakini sasa Waliotuma salamu.
tuambie wale waliotuma salamu.
Kwanza kama hivyo umesema Mwijaku tumemuona, lakini kuna watu waliopiga simu.
Ndio.
Harmonize alipiga simu.
Sawa sawa. Okay.
Akakwambia baba usivunjike moyo. Akasema yani haijalishi.
Yes.
Yeye alikuwa na utani wake. Si unajua ni wasanii, kwa hiyo wanaongezaga maneno yao. Lakini Masanja mkandamizaji.
Hiyo nimeiona pia, mlinitumia.
Alipiga simu. Yaani pamoja na kutuma alipiga simu pia.
Okay.
Kwa kweli watumishi wa Mungu. Aliyeniamsha asubuhi kabisa alikuwa Bishop Bendera. Ni watumishi wa Mungu.
Ndio.
Wengi sana. Aliyeniamsha asubuhi kabisa alikuwa Bishop Bendera. Bishop Bendera wa mitume. Yani baba mpaka rais wa mitume.
Nani taja jina Inapendeza.
Joshua Majala. Naye alipiga simu, katibu wake Apostle Msigwa naye alipiga simu. Yani baba sijui ningekumbuka kama hivi ningeandika majina.
Ungeandika.
Ni wengi mno, mitume, manabii, wachungaji. Salamu ni nyingi sana na wengi wameandika message. Sasa na kwa hili baba nitakachokifanya, message zote nitazichapa na nitaziweka kwenye mtandao wa kwetu wa radio ili watu waone wale watu walivyokuwa wanaandika message. Wengi sana baba walikuwa wanasema adui anataka kuvunja moyo ili usiendelee kufanya kile unachokifanya. Kwa hiyo wengi walikuwa wanasema mwambie nabii mkuu asivunjike moyo. Tuko pamoja naye, tuko upande wake, tunampenda, tunamwamini.
Okay. Okay.
Kwa hiyo baba, salamu zote na kuahidi nitaziweka kwenye mtandao ili watu wote wazione. Asante baba.
Binafsi nashukuru kwa sababu nime hizi salamu na mimi nazikumbuka hapa saa hizi. Balozi anasahau zingine lakini mimi nazikumbuka kichwani. Unajua wala sikufikiri kama kuna watu wengine wengi wananiandikia, nikasema kwani kumetokea nini? Mbona naandikiwa, napigiwa simu? Kwa hiyo watu wanajaribu kunitafuta kwa simu ama vipi? Kwa sababu ni rahisi mara nyingine kukaa ukafikiri. Unakumbuka habari za Elia? Wote kuanzia ngazi mbalimbali za viongozi mpaka kila mtu, kila raia, kwa upendo. Au nitumie neno alisemaga Mheshimiwa Lowassa zamani, hii si upendo, ni mahaba ya wote. Amina. Keti basi, bado naendelea. Na mimi nataka nitoe pongezi zangu za dhati kwa Rais Samia, kwanza kwa kuniandikia barua kupitia Dr. Nchimbi
ya usafiri, usafiri wowote unaotaka kwenda nao, malazi, chakula, kila kitu walikuwa wamekuandalia kwa jinsi wewe ambavyo ungetaka.
Wa Mungu aliye hai, na tuko mahali hapa kwa ajili ya tukio moja maalum sana ambalo imempendeza Mungu lifanyike siku ya leo, na kwa wale ambao mnatufuatilia una uwezo wa kuona. Hallelujah, hallelujah, glory be to God. Now, kama unavyoona tuko umbali kiasi kutoka eneo ambapo gari imeungua.
Ni mtumishi wa Mungu.
Nataka nikuzawadie Mercedes. Nataka nikuzawadie Mercedes Benz C class.